Kwani unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Nyakipeto.
Nyakipeto?
Eh.
Karibu mama ndani. Na vitu vingi sana nataka kuongea na wewe.
Hapana mwanangu. Haina haja ya kuingia ndani. Wewe kanipe maji ya kunywa, halafu baadaye utachukua mkeka, tutakaa tu hapo tutaongea.
Sawa.
Haya.
Mama. Mama. Mama.
Ngole alizaliwa, kijiji kimechoka na vumbi. Baba kalala kwa chupa, mama kaganda kwa uchungu, watoto wanacheka njaa. Shule ni mbali, ada ni ndoto.
We vipi? Mbona kama huko ulikotoka umevurugwa?
Wewe acha tu. Darumbizo, hivi ulishawahi kukutana na mtu ambaye wewe anakufahamu ila wewe humfahamu yeye? Alafu anakuambia maneno ambayo ni ya undani zaidi kwenye familia yako.
Hapana, unamaanisha nini?
Nimekutana na kijana mmoja hivi. Kwa jinsi alivyojitambulisha, anasema anaitwa Mtima. Ni mpenzi wake na rafiki yangu yule Brenda aliyekuja juzi. Ameniambia mambo ambayo sielewi, na vurugwa. Ameniambia eti mume wangu ana watoto wa nje ya ndoa.
Sasa yeye mumeo anamfahamu vipi wakati unasema huyo mtu hata umfahamu?
Ndio hapo hata mimi mwenyewe nashangaa. Nipo kwenye kitendawili dada. Yaani sijui yule kaka amenijuaje, amemjuaje mume wangu, nashindwa kuelewa.
Ila unajua hivyo vitu vinawezekana ni mchonganishi tu. Hakuna ukweli wowote.
Sasa kama ni uchochezi, yeye amejuaje mambo ya ndani kwangu?
Unajua kwa sababu watu wakishaona wanandoa wana furaha, huwa hata hawapendi hiyo furaha idumu. Lazima tu ataleta uchonganishi. Kwa hivyo vitu wala usivike akilini.
Ila ameniogopesha. Yaani nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi nimekaa hapa na wasiwasi. Najiuliza yeye amemfahamu vipi mume wangu mimi? Na mume wangu yule hamjui na mimi mwenyewe simfahamu.
Ila cha kukushauri kingine, labda ufanye uchunguzi kwanza. Inawezekana ikawa kweli au pia sio kweli.
Hilo jambo la msingi uliloniambia. Mimi nitafanya uchunguzi. Nikijua kama kuna ukweli nitajua nini nifanye. Maana mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu yule Mtima, ndio kwanza mara ya kwanza leo namuona. Sasa wewe mimi niingie ndani maana nimechoka bado. Yaani nimelegea na maneno ya yule kaka.
Haya bwana.
Ila dunia ina siri hii.
Wewe.
Ngole alizaliwa, kijiji kimechoka na vumbi. Baba kalala kwa chupa, mama kaganda kwa uchungu, watoto wanacheka njaa. Shule ni mbali, ada ni ndoto. Anatembea na viatu.
Brenda, mbona ghafla simu yako alafu mazingira yenyewe kama haya sio rafiki? Kwa nini usingetafuta sehemu alafu tungetulia? Ningegaramia tu.
Amna, jambo lenyewe la dharura. Alafu nimeondoka tu mara moja bila hata kuaga huko. Hivi si unamkumbuka yule dada ambaye tuenda kumdai milioni 15?
Ya, amekutafuta?
Leo amekuja nyumbani pale. Na hisi walikuwa na urafiki na dada kabla dada hajaenda Mwanza. Asa dada alivyorudi leo naye kaja. Baada ya kuondoka yule dada Ngole, nimuuliza dadangu, Kaenda kufanya nini pale? Dada akanieleza kama vile ilivyotokea kwamba anadaiwa, anatakiwa auze nyumba. Dadangu akamwambia kwamba atamkopesha milioni 15.
Ina maana dada yako atamkabidhi hiyo milioni 15?
Ndio. Na ndio maana nikakupigia mapema nikwambie ili uwahi uende ukamdai yule. Maana zikipita siku mbili anaweza katumia kwa mambo yake mengine akakwambia hana au akasafiri. Hauwezi ukaenda kuuza nyumba mwenyewe pale bila yeye.
Brenda, nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu, asante kwa taarifa. Wewe ni mwanamke sahihi sana kwangu. Unanipenda, unanijali, vile vile unanithamini. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia Mtima. Nipo tayari kufanya lolote lile kwa sababu yako wewe. Najua ukipata wewe nimepata mimi. Na ndio maana nimetoa taarifa mapema uwahi.
Sawa. Naomba mimi niende nijue nafanyaje, sawa?
Sawa, mimi sikusindikizi.
Haya, bye.
Bye.
Shemeji yangu like, nimekukosea nini wewe?
Hapana.
Sasa kwa nini wewe unanikosea mimi?
Hapana, sijakupata bado shemeji.
Hivi wewe unakunificha mimi?
Nakuficha kitu gani sasa? Mbona bado sijakuelewa?
Naelewa kila kitu. Kama mume wangu ana mtoto wa nje na wewe hilo unalitambua, ila ukaamua kunificha tu.
Shemeji, unajua kuna vitu vingine sawa, nyinyi ni wanandoa, kwa mimi siwezi nikaviingilia, lakini ninachofahamu mimi kwamba Blaza ana mtoto sure, lakini huyo mtoto alipata na mwanamke wake wa zamani kabla ya kuoa, ambaye muda huo bado hajakuoa, na huyo mtoto alikuwa ni wa kiume, hivyo alikuwa anaishi Zakiem. Sawa. Kwa na aliondokaga muda mrefu sana. Alivyoondoka, alivyorudi, muda huo ambao kashakuoa wewe, wakarudiana. Na baada ya kurudiana mahusiano yaliendelea, lakini hichi ninachokwambia sihitaji uje umfikishie blaza.
Ondoa shaka kwenye hilo.
Yaani ni siri baina yangu mimi na wewe. Wakaja wakarudiana, na baada ya kurudiana wakapata mtoto wa pili ambaye ni wa kike. Na hivyo huyo mtoto yupo Zakiem. Kwa sijajua wewe unajua vipi na kakwambia nani?
Usitake kujua mimi nani kaniambia, ila naelewa kila kitu. Kwa hiyo shemeji yangu, naomba unipeleke.
Hapana. Mimi sifahamu sehemu anayoishi, ila kwamba nafahamu sehemu ambayo walipofikia ni huko Zakiem.
Sawa, mimi nitaenda, nitachunguza na nikijua nitaongea tu na mume wangu.
Kwa ulichoniitia sikilikuwa ni hicho tu.
Ah, ndio iko na kingine, chakula chako pendwa kiko tayari ndani. Twende tukale.
Ah, asante shemeji.
Unajua nakukubali shemeji yangu.
Na
Ngole alizaliwa.
Nimepata taarifa kuwa Ngole amepata ile milioni 15 kutoka Bizi.
Si nilikwambia kama hatutaipata ile nyumba sitakusamehe? Sasa basi, hilo ni jukumu lako. Fanya ufanyavyo, hakikisha Ngole asipate ile nyumba.
Nyakipeto, sijawahi kukuangusha na sitokuangusha. Na vipi kuhusu Brenda? Maana zimebakia siku mbili tu.
Kuhusu Brenda, hacha zipite hizo siku mbili. Kwa sasa fuatilia swala la nyumba.
Sawa, nimekuelewa.
Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole.
Sasa Ngole, ule mzigo wetu ni hapa.
Wewe.
Yes.
Hope, asante. Sijui hata niseme nini Hope. Mungu akubariki sana.
Amina. Sasa mimi sikusindikizi. Tutaonana wakati mwingine, tutawasiliana, si ndio?
Yaani sijui niseme nini Hope. Asante sana. Mungu akubariki mpenzi.
Sasa Ngole, jitahidi ndani ya wiki 2 wewe umeshanirudishia hiyo pesa.
Hopo, hakuna shida. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nikurudishie hizi pesa. Asante sana.
Karibu.
Bye.
Bye bye.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, labda mwanga uko ndani. Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa.
Halo mume wangu. Salama tu, shikamoo. Safi za kazi. Mume wangu unarudi leo? Nilikuwa na maongezi na wewe baba. Ndiyo, nakuomba wahi kurudi na mazungumzo naye marefu sana. Sawa, nitashukuru mume wangu. Haya, kazi njema. Haya, poa. Yaani mwanaume namsubiria kwa hamu zote aje. Aje anieleze mimi. Hao watoto wa nje amezaa na nani? Wako wapi? Na nimjue huyo mwanamke ni nani? Analetea ujinga mimi, anijika mimi ndo Adela. Hii. Hapa ananichukulia poa ubaba huyu. Anijui vizuri eh. Wewe muache. Subiri aje mshenzi mjalana mmoja huyu. Hilo mimi mengine anachefua nafsi. Hapana kwa kweli. Ngoja arudi.
Shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Nzuri, vipi hali?
Nzuri tu.
Nakusikiliza.
Mbona wale vijana umewafungia ndani?
Umesahau ni masharti gani mlionipa ili nirudi kwenye cheo changu?
Oh, sawa. Na ule mwili wa ndugu yako, mbona bado hujautoa ndani?
Ule mwili bado na kazi nao. Nataka nifanyie tambiko. Ila mmenitenga sana.
Hayo sio ya kuongelea hapa. Tuondoke tukaongelee sehemu nyingine.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole. Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole, anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana.